Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika chaneli yangu ya Fatys Cooking, na leo nawaletea jinsi gani unaweza kutengeneza spices za aina mbili mchanganyiko ambazo ni muhimu sana kuwa nazo jikoni kwa ajili ya kunogesha chakula chako. Kama ni mpya kwenye chaneli yangu, basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare na wengine ili na wao pia waweze kujifunza. Katika mahitaji yetu tutahitaji uzile nusu kikombe ama wengine wanaita bizari nyembamba. Tutahitaji pilipili manga, black pepper robo kikombe. Tutahitaji mbegu za giligilani ama mbegu za dania robo kikombe, na mwisho kabisa tutahitaji mdalasini nusu kikombe. Hizo ndo spices tutakazotumia kwa ajili ya kutengeneza masala mchanganyiko wetu. Hii spices ni nzuri sana, inaleta taste nzuri kwenye chakula chako chochote. Yaani ni nzuri sana sana sana, kuanzia harufu ya chakula inabadilika mpaka ladha. Almuhimu kufata vipimo nilivyotumia mimi ili kusudi kuweza kubalance taste. Usije ukazidisha kipimo, unaweza yani kipimo utakachokizidisha huenda kikaja juu katika spice yako. Kwa hiyo jitahidi uweke vipimo vile vile kama nilivyoweka mimi. Utazisaga hizi spices zako kwa kidude cha kusagia vitu vikavu, ndo rahisi. Kwa kutwanga itakuwa ni ngumu kidogo kwa sababu hautaweza kupata powdered nzuri. Kwa hiyo almuhimu ni kuwa na hichi kidude cha kusagia vitu vikavu ili uweze kupata powdered nzuri, ama hizi spices zako ziweze kuchanganyika vizuri. Utazisaga mpaka uhakikishe kuwa zimekuwa unga, na utasaga kidogo kidogo ama utasaga kwa mujibu wa ukubwa wa kifaa chako cha kusagia vitu vikavu. Kama mnavyoona hapo, mie nilikuwa nasaga nusu nusu kwa sababu kifaa changu kilikuwa hakiingii vyote kwa pamoja. Hii spices unaweza ukatumilia kwa vyakula mbali mbali, na mimi napendelea sana kutengeneza mwenyewe kwa sababu nakuwa nahisi zina harufu sana tofauti na zinazouzwa madukani. Sijui kwa sababu gani za madukani zinakuwa hazina harufu sana, maybe zinakuwa zimeshakaa sana, I don't know, au labda kuna vitu wanaongeza ama kuna spices. Nimechunguza pia kitu chengine za madukani kama hii masala mchanganyiko, ukinunua unakuta spices moja tu ndio imekuja juu. Kwa hiyo lakini ukitengeneza mwenyewe unapata uhakika kujua kuwa umeweka spices kiwango gani. Kama mnavyoona hapo, mimi tayari nimemaliza. Hapo nilikuwa natoa baadhi ya vijiti vile vya mdalasini ambavyo havikusagika vizuri ili mchanganyiko wangu usiwe na vijiti vijiti. Kwa hiyo na wewe utafanya hivyo kama nilivyofanya mimi, na hapo inakuwa imekamilika tayari spices yako. Hiyo ni spice ya kwanza niliyotengeneza. Spices ya pili ni mvuje. Natumai sote tunajua mvuje. Mvuje ili uweze kuhifadhi kwa muda mrefu ama uwe rahisi kutumia katika chakula chako, utaunyambua kama hivyo ambavyo mnaona, utauweka katika tray. Then kinachofuata ni kwenda kuchoma kwenye oven ama kupasha moto kwenye oven kwa dakika 5 mpaka 7. Hauna oven unaweza ukatumilia mkaa. No, sorry, so mkaa, jua, yani kuuanika mvuje wako. Lakini oven ni rahisi zaidi kwa sababu ni dakika 5 tu mpaka 7 tayari umeshakauka. Usiuache sana kwenye oven, ni almuhimu ukauke tu kidogo. Ili kujua kama sasa hivi mvuje wangu ni tayari, utayachukua yale majani yako na utayavuruga kama hivyo ninavyoonyesha mimi hapo katika video. Ukiona linavurugika jani lako, basi jua kuwa hapo mvuje wako upo tayari na utautoa katika oven. Na ukiuanika juani pia ni hivyo hivyo, utafanya step hivyo hivyo kuvuruga katika vidole vyako. Ukiona unavurugika, basi utautoa juani na utakuja kuusaga kama ulivyosaga zile spices zetu za mwanzo. Ama unaweza kutwanga. Mvuje hauna roho, I mean si mgumu kwa hata kutwanga pia ni rahisi, unaweza kutwanga, sio lazima uwe na hichi cha kusagia vitu vikavu. Utasaga mwenyewe unavyopenda, kama uwe na machengachenga ama uwe powdered kama hivi. Mimi napenda sana uwe powdered hivyo, mfano wa hina napenda hivyo kwa sababu unapoweka kwenye chakula inakuwa mtu hajui umeweka kitu gani.
Tofauti na ukiweka haya majani majani, sometimes inakuwa hayapendezeshi kwenye chakula. Lakini ikiwa powdered kama hivyo, mtu anakuwa hajui umeweka kitu gani na chakula kinakuwa kinapendeza kwa sababu kinakuwa hakina yale majani majani yaliyochomoza juu, na wala haibadiliki testi. Usije ukaona labda kwa vile tumeupasha ama kwa vile tumeuanika utapotea harufu yake mvuje. No, testi inakuwa ile ile. Na ukifanya hivi mvuje unakaa kwa muda mrefu bila kuharibika. In case kama labda unapokaa hauna mvuje, kwa unakuwa unaagizia tu unaletewa, kwa kuuacha tu vile vile unakuwa unaharibika. Lakini ukifanya step kama hizi za kuuanika ama kuchoma katika oven then ukasaga, basi unakuwa unakaa kwa muda mrefu. Na hizo ndo spices zangu mimi mbili ninazotumia ambazo hazikosekani kwenye chakula changu. Pale nimetia mvuje kwenye kichupa changu, na hapo ndo ile spices yetu mchanganyiko ambazo tumetumia spice 4: uzile, pilipili manga, mbegu za giligilani pamoja na mdalasini. Hizo ni spices ni nzuri sana zaidi ya sana, na kushauri pendelea sana kusaga mwenyewe spices zako ili uweze kupata matokeo mazuri kwenye chakula chako. Kama mnavyoona hapo sasa hivi tayari. Na ukisaga mwenyewe pia inakuwa ina baraka. Kama mimi hiyo natumia si chini ya mwezi. Kama mnavyoona nimeweka kwenye kichupa changu tu hicho hapo kidogo, lakini hiyo nyingine naihifadhi sehemu nyingine. Hapo ilikuwa na mvuje, hizo hapo ni hiliki, na hapo nina mdalasini. Kama nilivyosema mimi spices nasaga mwenyewe, hizo sijachanganya, ni vimoja vimoja tu. Nimesaga hiliki zangu, nimetia kwenye kichupa pamoja na mdalasini. Na hapo ilikuwa nawaonesha kuwa hii spice mchanganyiko unaweza ukatumilia wapi na wapi. Kama nilivyosema unaweza ukatumilia kwenye vyakula mbalimbali pamoja na mvuje wetu. Hapo ilikuwa na tengeneza kuku wangu, kwa nimetia ile spice yangu mchanganyiko pamoja na mvuje kwa ajili ya kwenda kuchemsha kuku wangu. Inakuwa inaleta testi nzuri sana sana. Ukijaribu natumai lazima utakuja kunipa feedback. Hizi spice ni nzuri sana zaidi ya sana. Na kushauri tengeneza. Pia unaweza ukatumilia kwenye samaki, sio kuku tu. Unaweza ukaweka kwenye kuku, unaweza ukaweka kwenye samaki, unaweza ukaweka kwenye nyama, unaweza ukaweka kwenye ngisi, yani kitoweo chochote hii spice inakwenda. Na pia unaweza ukaweka kwenye mchuzi. Kwenye mchuzi ndo mashallah. Yani mchuzi ukila lazima ujisikie kama unakula kitu very different. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuwa pamoja nami. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Na pia napokea oda vyakula mbalimbali. Kwa maelezo zaidi nitafute kupitia namba yangu inayoonekana hapo katika video. Asanteni sana na karibuni tena, and thanks for watching. Bye.